Na mtazamaji wa TBC1, kama ndio amka nasi hii leo ni Jumatano hii ya Januari 12. Karibu kwa Naam, waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia mahusiano ya jamii Stephen Wasira amezitaka halmashauri zote nchini kuandaa utaratibu wa vitambulisho kwa wazee vitakavyowezesha kupatiwa huduma za afya kwa urahisi. Waziri Wasira amesema hayo ofisini kwake Ikulu jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Elisha Elia, ambaye pamoja na mambo mengine alitaka kufahamu ni mkakati gani uliopo wa kuwarahisishia wazee upatikanaji wa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za afya.
Kwamba tungeanzisha utaratibu ambao unatoa nini vibali, sio vibali, vitambulisho. Maana wazee wale watatambuliwa kwenye level ya kijiji kwamba huyu bwana sisi tunamjua ni mzee na uwezo wake wa kuchangia gharama za afya hana, ataathirika. Kwa hiyo tunawaorodhesha. Alafu halmashauri ya wilaya ingeliweza ikawapa vitambulisho vya afya. Kwa hiyo akienda hospitali wala hana haja ya kujitambulisha kwa mimi ni mzee. Anaenda anajipanga kwenye dirisha lake, anatoa kile kitambulisho chake, inajulikana huyu ametambuliwa kwamba ni mzee anastahili kupata tiba.
Na pengine hili la Arusha kidogo, Mheshimiwa Waziri, kihistoria mivutano hii inasababisha jamii zisiishi pamoja. Tufanye nini ili jamii isije kafika mahali ambapo tukatumia gharama kubwa sana kurekebisha?
Jamii ni kuielimisha tu ijue kwamba tatizo lenyewe limetokea bahati mbaya, lakini ijue kwamba hapakuwa na sababu za ajabu hapo za kufanya hali ifike ilipofika. Yeah. Mimi naamini katika elimu tu. Mimi naamini katika elimu. Ndio maana na unanihoji hapa naeleza hayo niliyoeleza. Shabaha yangu mimi ni kufikisha hii elimu kwa jamii tu. Kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa lazima kweli tufike hapo? Hivi sheria zinasema nini? Maana jambo la kuchagua meya haliwezi kuwa jambo kubwa la kuua watu. Ni jambo la kanuni tu.
Tumeshuhudia viongozi wa vyama vingine wakisema kwamba viongozi wa dini msiingilie masuala ya siasa, msitunyoshee vidole, mkitaka vueni majoho, vueni kanzu, muingie kwenye siasa. Na wewe unasema kwamba hapana, kama mkiona mambo yanakwenda visivyo mtunyoshee vidole. Hebu liweke sawa sawa hili.
Labda tunatofautiana kidogo kwa maana moja tu. Viongozi wa dini hawakemei, kwa sababu kuvunja nchi sio siasa. Ni uovu. Na viongozi wa dini wao wanakemea maovu. Kuvunja nchi na kuleta mgawanyiko ambao unaweza ukavunja amani sio siasa. Kwa hiyo ukiwaambia wasiseme kwamba wakisema wanaingilia siasa, mimi sielewi siasa gani.
Naam, ni mahojiano ya mwandishi wetu Elisha Elia, alikuwa akizungumza na waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia mahusiano ya jamii Stephen Wasira. Zaidi ya tani 25,000 za shehena za mpunga na mchele zimekwama katika maghala eneo la Ubaruku wilayani Mbarali mkoani Mbeya baada ya serikali kutoa amri ya kutoruhusu magari makubwa zaidi ya tani 8 kutumia barabara kutoka Igawa hadi Ubaruku yenye urefu wa kilomita 15 kwa hofu ya kuharibika. Shehena hizo za mpunga na mchele zilitarajiwa kusafirishwa kupelekwa katika masoko mbalimbali hapa nchini, hali ambayo imesababisha wafanyabiashara na wakulima kuingia gharama kubwa ya usafirishaji na utunzaji. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Wakulima pamoja na wafanyabiashara wa mpunga kutoka katika bonde la Usangu wamekwama baada ya serikali kuzuia wasipitishe magari ya zaidi ya tani 8 kwenye barabara hii ambayo inadaiwa imekuwa ikiharibika na magari haya, kitendo ambacho kimesababisha mshangao kwa wananchi hawa.
Iliyoko hapa, barabara hii kuu ya kuingia kutoka Igawa kuingia Ubaruku imefungwa na serikali, na bila kujua sisi tatizo ni nini.
Lina maana hii barabara imekuwa chini ya kiwango leo. Tangia miaka yote magari yalikuwa yanaingia hayo ya tani 10 na ngapi. Ina maana leo ndio imeonekana Magari sijui barabara iko chini ya kiwango.
Kwa kweli pigo tulionalo kitaifa ambalo limeshatuingilia katika eneo hili ni suala ni jinsi gani tutazisafirisha hizi tani nyingi za mpunga ambao tumeshazishehena ndani ya magodauni, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna tani si chini ya 25,000 ambazo kwa kweli zilikuwa zinatakiwa zisafirishwe haraka kwa kipindi hiki hiki cha kifupi.
Malalamiko ya wakulima hawa na wafanyabiashara yameenda mbali zaidi na kuwagusa wananchi wa kada zingine.
Mimi nina watoto wanne na sina msaada, sina bwana. Saa hizi biashara yangu haitoki kutokana na Wapemba wameondoka, biashara zimesimama. Wanunuzi wa mpunga kama unavyowaona hawa hapa wote wanasinzia.
Hali imekuwa ngumu. Tokea wafunge barabara hizi magari kuja huku, biashara imekuwa ngumu. Ukiangalia vijana wengi wanategemea ajira hapa mashineni. Sasa hivi biashara hakuna, kila ukipita mitaani kijana analalamika, ah, sasa hivi hela ngumu, hela ngumu.
Kuzuiwa kwa barabara hii ambayo ina kilomita 7 zenye lami na zingine 8 ni za vumbi kumenipeleka hadi ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mbarali kujua undani wa tatizo hili ambalo limesababisha watu waliojiajiri katika eneo hili kukosa kazi kwa muda.
Kikubwa wanachopaswa kufanya wafanyabiashara ni kujua kwamba sheria inasemaje. Katika taarifa za awali zilizotolewa ni kwamba yale magari yaliyokuwa pale Igawa walipewa siku 7 ili waweze kukamilisha kupeleka yale magari kwa mara ya mwisho kwa siku 7. Sasa siku 7 zimeisha, sheria inaendelea kuchukua mkondo wake. Na ni kweli katika kutumia magari madogo inawezekana wakapata hasara, lakini ndio sheria wakati ule.
Ni shehena ya mpunga pamoja na mchele ambazo zimekwama katika moja ya godauni hapa Ubaruku. Ni kwamba wafanyabiashara wamekwama na shehena hii kwa ajili ya kusambaza nchi nzima. Kutoka katika eneo hili la Ubaruku wilayani Mbarali, mimi ni Oseche wa TBC.
Naam, huko Zanzibar, huko kisiwani Unguja, sherehe za miaka 47 ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika tarehe 12 Januari mwaka 1964 zinafanyika hii leo katika uwanja wa mpira wa Amaan. Katika kuadhimisha sherehe hizo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa msamaha kwa wafungwa 33 ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 47 ya mapinduzi ya Zanzibar. Wafungwa waliosamehewa ni wanaume 32 na mwanamke mmoja ambaye alikuwa pekee katika gereza la wanawake. Msamaha ambao umehusisha wafungwa wazee wenye maradhi sugu au wenye kutumikia vifungo vidogo na kuonesha nidhamu nzuri. Wakizungumza na mwandishi wa TBC, wananchi visiwani Unguja wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na maadhimisho haya.
Kukumbusha historia ya kupatikana mapinduzi haya. Siku ambayo kama leo wananchi wazee wetu ambao walioikomboa nchi walifanya fete, ndo ndipo akafanyika mapinduzi ya 64.
Hapo enzi za nyuma wazee wetu katika historia tunaambiwa kwamba walikuwa wakitawaliwa na wakoloni, yani masultani. Sasa kuja kwa haya mapinduzi ya Zanzibar yamekuja kutukomboa na tunashukuru tunajitawala wenyewe, kwa sababu hapo zamani tulikuwa hatupati elimu, ilikuwa elimu tunalipia, wazee wetu wanalipia, lakini sasa tunashukuru kwamba watoto wetu na sisi wenyewe tunasoma elimu bure.
Naam, na katika habari za mataifa mbalimbali, watu 10 wamekufa katika shambulio lililofanywa kwenye msafara wa wananchi wa eneo la kusini mwa Sudan karibu na mpaka wa Sudani ya Kusini na ile ya Kaskazini. Waziri wa mambo ya ndani wa Sudan ya Kusini Gia Chuang amesema watu 18 wamejeruhiwa katika shambulio hilo lililofanywa na watu wa kabila la Miseria wenye asili ya Kiarabu. Waziri huyo amesema wananchi hao walikuwa wakirejea nyumbani baada ya kupiga kura katika uchaguzi unaoendelea eneo la Sudani ya Kusini, ambapo kura hiyo itaamua iwapo eneo hilo lijitenge na eneo la kaskazini ama la. Taarifa nyingine zinasema kuwa watu 30 wameuawa katika eneo la Abyei. Watu wanne wamekufa katika ghasia zilizozuka nchini Ivory Coast kati ya wafuasi wa marais wawili wanaopingana nchini humo. Habari zinasema kuwa maafisa wawili wa polisi na raia wawili wameuawa huko Abobo karibu na Abidjan, eneo ambalo ni ngome ya wafuasi wa Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ndiye anayetambulika na jumuiya ya kimataifa kuwa ndiye mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana nchini humo. Hata hivyo, mpinzani wake Rais Laurent Gbagbo amekataa kukabidhi madaraka kwa Ouattara.
Na maelfu ya watu wameamriwa kuhama kutoka baadhi ya maeneo ya mji wa tatu kwa ukubwa nchini Australia wa Brisbane ambao unakabiliwa na mafuriko ya kutisha ambayo hayajawahi kutokea kwa miongo kadhaa. Maafisa wa mji huo wamesema kati ya nyumba 6500 na 9000 yakiwemo maelfu maeneo ya kufanyia biashara yanatarajiwa kukumbwa na mafuriko katika jimbo la Queensland. Kwa kiwango kikubwa mitaa ya jimbo hilo haina watu, ambapo familia nyingi sasa zinaishi katika kambi zilizotengwa kwa ajili ya kufuatilia mafuriko hayo, huku mafuriko zaidi yakitarajiwa kuongezeka kwa siku ya leo na kesho. Tayari watu 10 wamekufa na wengine zaidi ya 70 hawajulikani waliko kutokana na mafuriko hayo. Na mtazamaji wa TBC1, na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa na mataifa mbalimbali, na hii ni Jambo Tanzania.